Serikali imesema matumizi ya kondomu wakati wa tendo la ngono nchini yamepungua kwa kiasi kikubwa, hali iliyoongeza hofu ya kuongezeka kwa maambukizi mapya ya virusi vya ukimwi, yani VVU, ingawa taarifa za Wizara ya Afya zinaonyesha maambukizi ya VVU yamepungua kwa asilimia 2.6. Akizungumza siku ya leo Alhamisi Februari 13 mwaka 2025 wakati wa uzinduzi wa siku ya kondomu kimataifa jijini Dodoma, ambayo nchini Tanzania imefanyika kwa mara ya kwanza, kaimu mganga mkuu wa serikali Dr. Ziada Sela amebainisha kuwa utafiti umeonyesha matumizi salama na sahihi ya kondomu yamepungua kwa kiasi kikubwa nchini. Tunapoacha kutumia kondom, tunajiweka kwenye mazingira magumu ya kuwa na ongezeko la mimba zisizotarajiwa na magonjwa mengine ya zinaa, amesema Dr. Ziada. Mimi ni Bahati Limo na hii ni Simulizi na Sauti.